Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi.
Assalamu alaikum, hujambo na karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Faidika na Mawaidha kupitia online TV. Leo katika Maisha ya Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, man hajara ahada walidaihi saata min naharin dakhala an-nar illa an yatub, yoyote atakayemuhama, manake atakayemtelekeza mmoja katika wazazi wake wawili saa moja ya mchana, yani saa moja katika wakati wa mchana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dakhala an-nar, mtu huyu ataingia ndani ya moto, illa an yatuba, isipokuwa tu pale atakapotubia kwa haraka. Wapo baadhi ya watu leo hii wana miaka zaidi ya 10, 20, wana mwaka mmoja, wengine miaka miwili, hawana habari na wazazi wao, hawana habari na wazee wao, hawana habari na baba zao wala mama zao. Wanakula maisha bila kuwajali wazazi wao, na wengine wanaona tabu kabisa kukaa na wazazi wao karibu, wakidai kwamba wazazi ni wakorofi. La, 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 la. Mzazi vyovyote atakavyokuwa, hapana budi uweze kumjali na kumtazama. Mara ngapi uliwahi kumsemesha kwa kitu kimoja zaidi ya mara 20? Ulikuwa katika hali ya utoto, naye aliweza kukuitikia bila kusita wala kuona amechoka. Alikesha mzazi kwa ajili ya kutazama wewe, pengine aliacha kula ili wewe ule uweze kushiba na yeye awe na subira juu ya njaa kwa mapenzi yako. Leo hii ni ajabu kabisa, mama mmoja pengine ameweza kuwalea watoto zaidi ya 11, lakini hao 11 wameshindwa kumtazama mama mmoja ama baba mmoja. Hii ni hatari ndugu zangu katika maisha yetu. Tuwatazame wazazi wao walitazama tukiwa wadogo, sisi tuonyeshe fadhila, japo hatuwezi tukafikia hata theluthi kutokana na fadhila ambazo wametufanyia wazazi wetu. Tuwathamini wazazi kwa kuzitafuta radhi zake Allah mtukufu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi wajaze thawabu viongozi wa faidi.